Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Ndugu yangu, dada yangu, niko na mazoea ya kusema kila wakati kuwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu nikiangalia umbali ambaye ametoa. Namshukuru Mungu nikiangalia ni wapi Mungu ambaye anatembea na mimi. Ninamshukuru Mungu nikiangalia kuna wakati hata singetamanika na mtu yeyote, lakini leo hii Mwenyezi Mungu ananitamani kwa sababu ananituma kwa kasi yake. Niligundua jambo moja, na hili jambo ndiposa nimekuja leo hii nikuje tunene na wewe. Kuna mambo mengi yanatukosesha baraka, kuna mambo mengi yanakosesha maisha yetu kukatwa na huyo Mwenyezi Mungu, na tunashindwa kuichipua ile mambo. Leo nataka niangalie utawala, niangalie wewe uko na cheo mahali, niangalie Mungu amekuinua akakuwekelea mahali, mahali amekuwekelea hapo, dada yangu, ndugu yangu, amekuwekelea hapo ni kwa ajili ya kukutazama, amekuwekelea hapo ya kukupima, haone kama ataweza kukubariki, haone kama ataweza kubariki watoto wako. Hebu tuangalie unavaa kukaa namna gani katika kitabu cha Samueli wa pili 16 kuanzia mstari wa 5. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Daudi alipowasili kule Bahurimu, alitokea mtu mmoja wa ukoo wa Sauli, jina lake ni Simei mwana wa Gera, akaanza kumlaani Daudi kwa mfululizo. Huyo ni Daudi, na usisahau Daudi sasa ni mfalme. Wakati Sauli alinyang'anywa ufalme, maandiko yanasema ya kwamba ulipewa Daudi. Ulipopewa Daudi ule ufalme, maandiko yanasema ya kwamba angalia, mtu anatokea katika ile nyumba ya Sauli, anakuja kutukana Daudi mfululizo. Lakini Mungu angalia vile Daudi Mungu alikuwa amemuita. Angalia vile Daudi mahali alikuwa amemtoa kule nyikani. Angalia vile Daudi Mungu ambaye alikuwa anamtengeneza hata wakati alikuwa tamaniki. Maandiko yanasema ya kwamba akawa anamtupia Daudi mfalme mawe pamoja na watumishi wake. Watu wengine wote na mashujaa wakawa wanamzunguka Daudi kwa upande wa kulia na kushoto. Huyo mtu ambaye anaitwa Simei alikuwa anatukana Daudi kila dakika kwa sababu ufalme umetoka katika nyumba ya Sauli. Alikuwa anamtupia mawe, alikuwa anamtupia mawe kila upande, lakini watumishi wake Daudi, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wamemzingira kila upande, asipikiwe nale mawe. Lakini Daudi hakuna kitu alikuwa anafanya. Daudi alikuwa amesimama, Daudi alikuwa amenyamaza, kwa sababu alijua ya kwamba mahali amesimama ama ile ufalme amepewa na Mungu mwenyewe, sio yeye alienda kunyakua. Haya, mstari wa 7. Simei alimlaani Daudi akisema, nenda zako, nenda zako, wewe mtu muuaji, mtu asiye na faida. Mwenyezi Mungu alikulipiza kisasi kutokana na kumwaga damu ya jamaa yako ya Sauli, ambaye sasa umechukua ufalme mahali pake. Sasa Mwenyezi Mungu amempa ufalme Absalom mwanao. Tazama sasa maangamizi yamekupata kwa sababu wewe ni muuaji. Hata kama Daudi aliitwa muuaji, Daudi hakujali. Angalia wakati Daudi anaitwa muuaji, ni wakati aliua Goliathi na ile mawe, ndio anamuita muuaji. Na wakati Saulo alitumwa na Mungu aende akaangamiza Wafilisti na hakuenda, ndiposa akanyang'anywa ufalme ukapewa Daudi. Ndiposa unaona Daudi siku ya leo anatukanwa na familia ya Sauli. Wewe unatukanwa, unakasirika. Wewe uko pale kazini unakasirika. Wewe uko pale ukitukanwa unatafuta vile unaua ule mtu kwa sababu amekuita muuaji. Amekuita muuaji, umemchukua na kumpeleka mahakamani. Hebu angalia hapa, Daudi hakufanya jambo kama lilo. Alijua ya kwamba kuna Mungu aliyemuita. Alijua ya kwamba ule umbali Mungu amemleta. Alijua ya kwamba Mungu ako na nguvu na ako na uwezo, ni kwa ajili ya kumsaidia, lakini hakujipigania. Angalia wale vile wanasema. Ndipo Abisai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, kwa nini huyo umbwa mufu akulaani wewe bwana wangu mfalme? Niruhusu nimuendee nami nikikata kichwa chake. Angalia huyo ni mlinzi ambaye ni mlinzi wa Daudi. Angalia, alikasirika kuona Daudi akitukanwa. Alikasirika kabisa kuona Daudi anatukanwa na ni mfalme mbele yake. Akamuuliza, kwa nini anaruhusu hii umbwa Hii ambaye inakaa mbwa mfu, wewe si unikubalie niende nikate kichwa chake mbele yake. Daudi akasema nini? Lakini mfalme akamwambia, je, kuna nini kati yangu na nyinyi wana wa Seruya? Ikiwa Mwenyezi Mungu amemwambia mlaani Daudi, nani sasa anaweza kuuliza kwa nini amefanya hivyo? Hebu angalia, Daudi hakukuwa na mambo mengi, hata kama aliitwa muuaji, hata kama alitukanwa, hata kama aliambiwa maneno machafu, yeye hakuruhusu ule mtu auawe, hakuruhusu Simei auliwe na wale ambaye ni watumishi wake Daudi. Wewe leo hii umepewa kacheo mahali, wewe umepewa pale walinzi, badala wewe uonyeshe ishara yake Mwenyezi Mungu na ukuu wa Mungu bila amekufanyia, ukafikia kuingia katika hiyo cheo huko, unaanza kuua watu ati kwa sababu wamekutusi. Hebu angalia matusi Daudi alitukanwa na alikuwa mfalme, lakini aliuliza hivi, je, nyinyi mko na shida gani na hii nyumba ya Seruya? Kwa sababu kama Mungu ameruhusu wanitukane, kwa nini kuna shida gani? Chochote Mungu ambaye ameruhusu kwako, kuna matusi hata Mungu anaruhusingi kwako wewe mwenyewe ili uweze kubarikiwa. Mungu angalia, ona umekomaa, uweze kubarikiwa. Mungu aona umekomaa kweli, hakuna kitu ambaye kinaweza kuweka chini, lakini unachukua sheria, unaanza kushtaki kila mtu, unaanza kumtafutia watu wa mume kwa sababu ati wamekutusi. Daudi hakufanya hivyo. Mstari wa 11. Tena mfalme Daudi akamwambia Abishai na hata watumishi wote, ikiwa mtoto mwenyewe anawinda maisha yangu, je, si zaidi mtu wa kabila la Benjamini? Saa hii kuna mtu hata anaoa na mtoto wake mwenye amezaa. Kuna saa hii kuna mzazi anatukana na watoto, lakini hasemi wauawe, hata wapeleki mahakamani. Akauliza, je, huyo mtu ambaye ni wa nyumba ingine si ndio zaidi kuliko mtoto wangu? Tuangalie Mungu ametuweka wapi. Tuangalie uhusiano wetu na Mungu. Ukawa ukijua Mungu ni mkuu kuliko majaribu uko nayo. Ukawa ukijua Mungu ni mkuu kuliko matatizo ambayo inakusumbua. Mungu ni mkuu kuliko magonjwa iko ndani yako. Mungu ako na uwezo wa kukuondolea, lakini kuna mahali amekuweka ili aweze kukupima. Anakuinulia adui yako, anakuinulia hata jirani, hawezi kukusukuma mahali aone imani yako iko namna gani, aone moyo wako uko namna gani, kwa sababu moyo tunauona kwa macho. Mstari wa 12, huenda Mwenyezi Mungu akaangalia uovu wangu, naye akanilipa wema kwa laana hii ninayoipata leo. Kuna wema Mungu ataona kwangu, na Mungu lazima apime hiyo imani na huo wema wangu, haangalie ni nini. Angalia Ayubu wakati Shetani alienda kwa Mungu, alienda akamwambia Ayubu anakusikia ni kwa sababu yako mzima. Ayubu anakusikia kwa sababu yako na mali. Ayubu anakusikia kwa sababu yako na watoto warembo. Lakini Mungu aliachilia shetani aende haribu hiyo mali yote, ndiposa aone imani ya Ayubu. Ayubu alisimama kitete. Ayubu alimaliziwa watoto. Leo hii sidhani kama kuna mtu anasamaliziwa watoto na asimame na huyu Mungu. Mali yake yote iliangamia, akaenda tena mwili wake ukakuswa, lakini pale alikuwa na kile Mungu anasema ya kwamba Mungu alinitoa kwake nikiwa uchi na nitarudi kwake nikiwa uchi. Angalia, Mungu alirudishia Ayubu kila kitu, kwa sababu alimweka hapo, ikawa ni kama ni laana asome kitu. Mungu ni mwaminifu na Mungu anatenda, na hayo maneno nikayapata tena katika Daudi, akasema ya kwamba hivyo mfalme Daudi na watu wake wakaendelea na safari, huku Simei akiwa anamfuata akimtupia mawe na kurusha juu ya kumbi dhidi ya mfalme Daudi. Simei alikuwa akitembea kileleni mwa mlima makafala na mfalme na Daudi. Kisha mfalme pamoja na watu wote waliokuwa pamoja naye wakafika mtoni wakiwa wamechoka, basi wakapumzika. Angalia hiyo matusi yote. Simei anapita kule akitukana Daudi, lakini Daudi hakuna kitu alifanya, hakuna kitu Daudi aliachilia au watu waweze kudhuru ule mtu. Maandiko yanasema ya kwamba alipita akimtupia pumbi, akimtupia mawe, lakini Daudi hakuruhusu mtu yeyote, mtumishi wake Mwenyezi Mungu, aweze kwenda kuguswa. Ndiposa wema wa Daudi upate kuonekana. Uone ni akina nani Mungu anataka. Wewe unatukanwa, unaanza kutafutia mtu au watu wamuue, unatukanwa, unatupiwa mawe, unasema wacha ajue mimi ni nani. Akijua wewe ni nani, naye Mungu atakuwa ndio nani. Ndugu yangu, dada yangu, Tuangalie tusizuiliwe maisha yetu. Maisha yetu isiwe fupi ni kwa sababu ya kitu ambaye Mungu ameachilia ya kutupima. Usikubali Mungu wa mbinguni watoto wetu waweze kukatiwa maisha yao ni kwa sababu ya kitu ambaye wazazi walifanya ambaye hawakuweza kustahimili. Kuna Mungu katika mbingu, na Mungu huyo ndio anataka kuishi ndani yake. Huyo ndio Mungu nataka nimtafute wakati wowote. Wakati wa mateso nataka kutofautisha hao mateso Mungu ameyaleta ili aweze kuangalia kukomaa kwa imani yangu, ama ameyaleta aangalie mimi ni mtu ambaye namkiri Mungu kwa macho, ama Mungu anaishi ndani yangu. Daudi alijua Mungu anaishi ndani yake. Yeye ndiye alimtoa kule zizini kwenye alikuwa anachunga kondoo. Huyo ndio Mungu ambaye anatembea na yeye. Huyo ndio Mungu anaenda na yeye katika Yordani. Huyo ndio Mungu anarudi na yeye. Hakika akajua ya kwamba hayo ya matusi hakuna mahali yanaweza kunitoa. Hakuna matusi, hakuna kitu unaweza nitendea. Mawe ananirushia, mawe yanapita, kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Wewe unarushiwa mawe na ule mwovu shetani inakulenga, kwa sababu ndani ya moyo wako ni mbaya. Unarushiwa mawe ya maneno, unarushiwa cheche za maneno. Hizo cheche za maneno zinakushika mpaka unaenda kuharibu pesa yako kukimbia kotini, unaenda kuharibu pesa yako kukimbia kule mahakamani, hati kwa sababu alinitusi. Hata kama alikutusi, ni wapi ambao ulikata? Mungu alitaka utusiwe, labda ufunguliwe. Mungu alitaka utusiwe ili njia zako zifunguke. Mungu alitaka utusiwe ili mipaka yako ipanuliwe. Unaifunga wewe mwenyewe. Matusi iko na baraka yake, majaribu yako na baraka yake. Angalia kwa Daudi. Daudi alijua kuna baraka katika hata hiyo matusi, na ndiposa akakataza watu wake kukata huyo mtu kichwa, kwa sababu aliangalia akaona kuna faida gani. Wewe unataka mwenzako ukiona anaumia, unataka mwenzako ukiona sasa ameadhibiwa, unasema wale Mungu ninaombanga hakika amemwadhibu. Hapana, hakwendangi hivyo. Na ndiposa Isaya akasema katika 54 mstari ni wa 17 akasema hakuna silaha itakayoundwa kinyume nami ambayo itafaulu. Unaposimama na huyo Mungu, Mungu anajua mahali aliweka uhai. Mungu anaye anajua maisha yako ya kesho, hata wainuke namna gani, hakuna siku wewe mwenyewe ukiwa umekufa ndani ya Mungu, ukiwa umekufa na mambo ya dunia, hakika dada yangu, ndugu yangu, Mungu atazidi kukuinua. Angalia Zaburi 91 ambaye ni mstari wa 7. Maandiko yanasema ya kwamba hata maadui 1,000 wasimame karibu nawe, 10,000 kuliani mwako, hakuna mbaya lolote litashuka kwako. Hasira ni ya nini? Wakati unaona mambo yanainuka, wakati unaona majaribu yamesiti, kaa ukijua ya kwamba ndio chakula cha Mkristo. Mungu anakulisha, Mungu anakulisha. Wakati kazi yako ni kukemea tu, shetani akae mbali, lakini akitaka kuja kuja tu, lakini atapita ukiwa uko imara, kwa sababu kuna Mungu. Angalia moyo wako. Mungu anaangalianga moyo. Maandiko yanasema ya kwamba katika Methali 15 mstari wa 3, Mungu ako katika kiti chake cha enzi akitazama mema na mabaya. Wacha kujipigania. Zaburi 35 maandiko yanasema ya kwamba Mungu wapige walao na wale wanaonipiga mimi, washambulie wale wanaonishambulia. Sasa atakupigania aje ukiwa umejipigania? Atakupigania aje ukiwa umeenda hata mpaka mahakamani? Mahakama yako ni makoti. Mahakama yako ni kuinua macho yako na kutazama Mungu. Katika Zaburi 121 Mungu anakaa katika mlima wa Sayuni, anakaa pale akikutazama. Mtazamie na uone mema, na huu ujumbe ujaribu kutumia mwingine na mwingine ambaye moyo wake umevunjika, na utaona vile Mungu atatenda. Hiyo siku ingine Mungu atatufunza Simei alifanya nini. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.